Andi Bobwa Boeli, unamjua wewe? Bobwa Offen Chikola ni kocha huyo. Kuna uongo mwingine ukiutunga inabidi uwe na hoja za msingi za kuutetea. Kwenye hili Ali Kamwe kawadanganya watu.
Shushia kwanza.
Ali Shaban Kamwe anatudanganya mchana kweupe. Hii dunia ya sayansi na teknolojia, tumwambie tu Ali Kamwe, vitu vinafanyika wazi na vinaonekana. Ni ngumu kuwadanganya watu, na ukitudanganya sisi tutahoji, na inabidi utuambie, utupe majibu. Kwa hiyo sometimes sio kila kitu unaweza ukazungumza, kuna vingine viache vipite. Simula vizuri, kwa kuwa walikuwa washatoa ile barua nani, basi wangeachana nayo. Lakini kwa kile ambacho alichokuja kukifafanua leo ni kama vile amekiri ya kwamba uongozi wa Young Africans ulifeli kwenye usajili kuanzia wa dirisha kubwa mpaka dirisha dogo. Eneo pekee ambalo mimi nafikiri kocha alihusishwa kwa kiasi kikubwa sana Pedro Gonçalves kusajili wachezaji ni eneo la ushambuliaji ambapo Aurelio Depo amesajiliwa na nafahamu kabisa kwamba alifanya naye kazi. Inawezekana Yanga hapo walimwachia yeye. Labda na Buba Jammeh kwa sababu ametoka Angola, hatujui. Lakini Buba Jammeh ni Mgambia. Simula vizuri, hatujui. Ila kwa 100% mimi naamini Young Africans inawezekana kuanzia uongozi wa Engineer Hersi mpaka yeye mwenyewe kocha walihusika kwa kiasi kikubwa sana ni usajili wa Aurelio Depo. Ila sajili zote tunazoziona Young Africans, mimi naamini uongozi wa Yanga umehusika kwa takriban 90%. Mohamed Damaro Camara kweli amesajiliwa na kocha Mtanzania kweli, akapewa na jina la, akapewa na kabila la Usukumani huko, ikapostiwa kwenye peji ya Yanga pale, Msukuma mpya mjini. Au umesahau wewe?
Nakumbuka.
Kocha huyo.